Kanyaboya na Sharobaro Kanyaboya, the big boss Kanyaboya, kitchen driver Kanyaboya, yeah man.
Msanii na mtayarishaji muziki Mesen Selekta ameweka wazi kuwepo kwa kazi kadhaa za kimataifa katika studio yake ya Difatality, zikiwa ni mkakati wa kujitangaza kimataifa pale zitakapotoka. Mesen Selekta amesema kuwa yeye pamoja na timu yake akishirikiana kwa karibu na rapa Viva Conscious tayari wameshafanikisha kufanya rekodi na baadhi ya wasanii kutoka Marekani.
Kuna ngoma ziko studio bado hazijaisha, mixing bado kabisa. Kuna track ya Viva Conscious, ana track zake kama mbili, ambaye moja amefanya na dada mmoja anaitwa Mio ambaye kutoka visiwa vya Haiti kule Marekani, na msanii mwingine ni anaitwa Episode ni from Ghana, ni anaimba dancehall, na msanii mwingine ambaye yupo kwenye process kufanya ngoma ni Runtown. Kuna project ambayo ipo ishaisha na msanii toka Nigeria anaitwa Chibs ambayo tayari pia amefanya hapa ni collab. Kwa sababu target ni kuitangaza, kujitangaza na kuitangaza nchi yetu Tanzania nje ya mipaka na mbali hivi na hivi, umeona ya kwa kitu kama kwa kuna kazi nyingi ambazo zipo zinakuja za international, lakini kwa upande wa nje.
Zile za remove your shoes, tushapewa juice. Is my boyfriend akani introduce mguu ya left socks ya yellow na inatupa hiyo ingine bila socks chafu makucha.
Msanii wa muziki Rabbit kutoka Kenya hatimaye ameweka wazi mtayarishaji wa muziki ambaye atafanya naye kazi kutoka hapa Tanzania kuwa ni Nisha, na hii itakuwa ni kwa video ya rekodi yake inayokwenda kwa jina Najipendelea. Rabbit ameweka wazi kuwa ameunganishwa na mtayarishaji wa video huyo na wasanii ambao ni marafiki zake wakubwa Joh Makini pamoja na G Nako ambao ndio waliofanya naye kolabo katika ngoma ya Najipendelea. Rabbit amesema kuwa kwa sasa yupo director anaweka baadhi ya mambo sawa kabla ya kazi kuanza, na hivi ndivyo alivyosema.
10, alafu nakuja Bongo kushoot video eh. Nakuja hii month, ni vile jamaa mwenye ana shoot Nisha ndo anafanya chupa, Nisha ndo bado anapanga logistics. Nataka tu nikikuja naingia tuseme leo, kesho na shoot, kesho kutwa nimetoka, sababu pia na schedule busy. Hao ndo wamenishikanisha sasa.
Mahakama ya Pretoria imeambiwa kuwa kiongozi mmoja wa genge la gerezani ametishia kuondoa uhai wa mwanariadha mlemavu wa Afrika Kusini Oscar Pistorius iwapo atapatiwa upendeleo akiwa jela. Kiongozi huyo wa genge Khalil Sobji ambaye anajulikana kama Jenerali amesema ataagiza kuuawa kwa mwanariadha huyo iwapo umaarufu wake utamfanya asipate wakati mgumu akiwa gerezani. Wakili anayemtetea mwanariadha huyo Barry Roux amenukuu habari iliyoandikwa kwenye gazeti moja na kusema kuwa maisha ya Pistorius yatakuwa hatarini iwapo atafungwa jela kwa kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp. Roux amesema Sobji anayeongoza magenge 26 ya uhalifu anahofiwa mno, amedai yeye kiongozi wa gereza na kutoa vitisho dhidi ya Pistorius katika mahojiano aliyofanya kwa njia ya simu akiwa gerezani.
Simba kula mtu easy, but mtu kula Simba, that is the wonderful story. Me to love the hater easy, but the haters to love me, that the wonderful story. Yo, BHHDD Baghdad Marvelous himself, wengi wananiita PG Kweka. Usiache kuangalia E-Newz. Yo, Channel 5. Wagwan.
Na huo ndo mpango mzima wa E-Newz. Kwanza hebu tuziangalie hala 5 kwa leo. Anasema anaitwa Alphonse Mari kutoka Airport na Mpahala baba akiwa Airport pamoja na mama kipenzi, kaka zangu akiongozwa na Johnson Mari, Michael Mari, Godson Mari, bila kumsahau dada yangu kipenzi Lightness pamoja na dada Pendo. Chao. Hai, kwa jina naitwa Johnson Godfrey wa Mbagala Mission. Napenda kuwapa hala 5 mama yangu Judith, baba yangu Godfrey na anko wangu David Bronti wa Gongo la Mboto. Usichezee Johnson, nitakuzima Z. Vincent Savi alongside Bad Classic all the way from 93.4 Motown Pasua hala mambo fancy Shabani Kisunga, Charles Mjeshi, Isa cha urembo na wajanja wote wa town. Hala 5 and Pieces, Andrew Duff Boy and Max Min from Malawi. Naipenda sana East Africa, keep it 5. Na huo ndo mpango mzima wa E-Newz. Endelea kuangalia Tinga nambari 1 kwa vijana. Mimi naitwa Goza Chuma nikisema chao, tukutane tena kesho.
Ambrose Naz, Ambrose KB, together tunawakilisha EATV. Keep watching Hala 5.
Alafu na nini unakuwa uko kimya.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.